Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Sawa. Mtazamaji wa Mbengo TV, leo tumepata nafasi ya kuzungumza na mkali wenu baada ya mambo mengi kutokea hapa kati, stori zake na bi mkubwa, watu wakaongea hivi, huyu akaongea hiki. Leo tumepata nafasi ya kupiga na stori mbili tatu kuhusiana na mambo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ukumbuke Mkali ni mwanamuziki, anaimba. Kuna stori zimezuka hapa kati, watu wameingia kwenye mahusiano, wametambulishana rasmi kama mke na mume. Imekuwaje? Mkali analizungumziaje ile kwenye maoni yake yeye mwenyewe? Mkali, mambo vipi?
Kama mama mtu.
Are you good?
I'm good. I'm very good. I'm so excited. I am very incredible. Yeah, I am Jodevato.
Hiyo ni mpya.
Exclusive wako, yeah.
Okay, sawa. Kuna watu walidhani lile gari ambalo Mkali alipatiwa lilikuwa ni kiki ya kutengeneza fulani hivi, na leo tumeliona gari. Unawaambiaje wale ambao wanasema Mkali alienda kupewa ile gari ili aendelee kumtangaza Jodevi awe chawa na nini?
Ah, waendelee kuamini nachokiamini.
Okay.
Yeah, ndio kwa nachokiamini kwa sababu huu ni muda wa kufanya maisha yako na sio kuaminisha watu kitu fulani. Hakuna kitu ambacho watu wengi wanafeli kama kutaka kuaminisha watu fulani ukweli wakati haina hata haja, kwa sababu hata usipoaminisha ukweli haiwasaidii wala haikupunguzii chochote. Huu ni muda wa kuhakikisha wewe unafanya vitu kwa ajili ya maendeleo yako, maisha yako na familia yako, sio kwa sababu ya kuwafaidisha watu ambao wataka kufahamu, wengine hataja kukutana na mtu ambaye anaamini, anaamini, siamini hivyo.
Okay, sawa. Tunakuja kwenye sisi ni watoto Mtwara, tuna fujo. Kuna stories zinaendelea sasa hivi. Mambo yamekuwa mengi. Kuna kipindi cha kati hapa tuliona kama kuna ugomvi baina ya Kajala na mchumba wake, naweza nikasema kwa sababu alivalishana pete, Harmonize. Baadaye tukaona wamerudiana. Stories zikawa nyingi, oh kuna ugomvi kati yao na nini na nini na nini. Mwisho wa siku tunaona Kajala kama unfollow Harmonize, Harmonize kama unfollow Kajala. Penzi limeisha. Comment yako nini kwenye hili penzi? Kuna watu wengi sana walikuwa wanatamani penzi liachanike, yani kusiwe na mahusiano hapo kati.
Na hiyo kweli imetokea hivyo, lakini ukweli ambao upo yale akuaga mahusiano ambayo Harmonize alimpenda sana jamaa, lakini sasa wakati mwingine nazo tamaa za kimwili zinasababisha mtu aonekane nothing. Harmonize anampenda sana Kajala, lakini sasa unajua Harmonize mwanaume, vitu vingi vina happen, lakini pia katika hali tu ya kawaida isingeweza kudumu, wasingeweza kuoana kwa sababu kidume ambacho kimekukula wewe, lakini pia kikataka kumla na mwanao ule mtoa katika tumbo lako la changu ili, unawezaje kubali kuolewa naye au unawezaje tena kuja naye mahusiano? Lakini kutokana na ugumu wa maisha Kajala, umeona bwana, Kajala na maisha magumu tunajua. Ikatokea amkubali Harmonize mradi apige hatua fulani ya maisha kama hivyo, gari range mbili. Kwa nini asingemwomba msamaha tu kawaida, angemkubali kama ngupo moyo wake, lakini ni range mbili zile na hela hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo imetokea hivyo, kapata hivi na hivi fresh, maisha yameendelea. Lakini sasa jasiri ache asili, Harmonize Makonde, na kila Makonde ni malaya. Yaani hakuna Makonde ambaye sio malaya. Yaani Makonde yote ni malaya. Kabila yote Makonde ni lazima awe malaya, ndio asili yetu. Mila na desturi zetu lazima Makonde awe malaya, watu wa kusini. Makonde muyao lazima uwe malaya. Umeona bwana. So hivyo imetokea kutokea, wasingewezaga kuoana. Hata angeoana singeweza kudumu kama mimi nilivyodumu na mke wangu Isabella. Haiwezekani.
Mkali.
Yes, kwa hiyo wameachana kweli na sababu ziko nyingi, sababu ziko nyingi. Inasemekana Harmonize katimaya yule video queen wa nyimbo ile ameloa mtoto mkada na shape, ila tu naye ndo vile tu mchetuaji yule, sinajua.
Kwa kumwangalia Harmonize ana uwezo wa kutembea na video queen, lakini pia mfanyakazi wake kama inavyosemekana Angela sijui alitembea naye, katolewa mimba miezi 5.
Isiwezekane vipi sasa? Kwani ile kwa sisi wanaume tunafanya sisi tunajilisia sisi, kichwa cha chini kishafanya kazi tu yoyote. Mmetoka kikaa vibaya na kukula. Hivyo ndivyo vinawezekana. Sasa ushangae.
Kwa hiyo nataka
Yaani usikia hata Harmonize hata kazi vibaya akuache. Anakukula yule. Sio Harmonize tu, mtu yoyote. Sisi wanaume hatunaga sijui mpaka sijui tumchunguze mwanamke, hamna. Sisi wanaume tunaweza kucheza tumeelewa kidogo tuima.
Okay.
Yes.
Kwa nataka kutuambia Angela alikuwa mnafiki kipindi yuko Konde Gang.
Sio mnafiki, mbona Zuchu akupa mnafiki kwa Zari? Zuchu mbona kupa mnafiki kwa Hamisa? Kwa kipindi Diamond anatembea na Zari, Zuchu hayupo.
Alikuwa pale, alikuwa bado yuko underground hajajulikana ndugu yangu.
Kipindi Diamond anatembea na Natasha.
Ndio Zuchu alikuwa.
Mbona kamnafikia Natasha sasa hivi anamla Diamond?
Hamna, sasa hivi si mapenzi yamekuwa mubashara, ametangaza kabisa.
Haijalishi mpenzi wangu, kuna marafiki zake Zuchu anatembea na Diamond, wewe unajua?
Hayo siyajui. Ndio unaniambia wewe.
Sasa nakupa exclusive. Mwanamke sio kumpa dhamana kwa sababu Harmonize si msanii mkubwa.
Na Angela yuko chini yake. Sasa bosi kasema nataka. Si kama Diamond alivyotaka kwa Zuchu, kampa. Wafikiri Zuchu yuko na mapenzi ya kweli na dhati kwa Diamond. Zuchu yuko na mtu wake jamaa fulani hivi analalamika kila siku anakuja ghetto. Pale mwanangu Zuchu kanitenga, jamaa fulani handsome mweupe mweupe hivi. Na hiyo tuka Diamond bosi, wana hivi nitakuwa sikupigia hatua basi bosi hii hapa chukua. Zuchu katoa, kakolea penzi ndio hivyo. Yes.
Tusimzungumzie Zuchu kwanza, turudi kwa Angela na Harmonize. Kwa jinsi Angela alivyokuwa anamrespect sana Kajala, wengi walikuwa wana doubt kuhusiana na hili swala. Unahisi Konde ndiye aliyemtongoza Angela kama inavyosemekana kuwa yeye ndiye aliyempa mimba ya miezi 5 na ikatolewa na ikawa source ya yeye kufukuzwa Konde Gang, ama ni Angela mwenyewe ndo alijipeleka kwa bosi ili mradi aendelee kuwepo Konde Gang?
Amna. Harmonize ndio kamtongoza Angela. Angela singeweza kumtongoza kutokana na zile alivyokuwa anamheshimu.
Okay.
Yaani Harmonize ndio kamtongoza Angela. Angela singeweza kumtongoza Harmonize. Katongoza Angela naye, Angela naye ukikaa naye tu karibu ukimshika tu kiuno. Mistaki Harmonize, mistaki ukimweka imo. Kwa hivyo ina happen. Mbona kwa hiyo Angela ni mwanamke na wanawake wale washaki ni kushawishika. Zako ndege ngishavuta mawidi yake, wood language. Anakuja oya Angela yao yao. Imo. Umeona kwani vitu ambavyo vipo. Kwa hiyo shida sio Angela, shida na Harmonize. Asingeweza kukaza mko wawili boss kakuita ofisini tunafanya hivi na unatokaje? Haya atajua Kajala, Angela hawezi kujua bila mimba wenyewe mkijua.
Tusingejua.
Sasa kwa hiyo nini? Kwa hiyo siri pekee ya kuweza kumfichua mnafiki au mtu ambaye anamtembelea ni mimba. Na hii nawashauri wadada wote, kama kuna shemeji yako au kibwana cha rafiki yako kinakutongoza usikatae. Fanyeni siri ila mimba usifiche kama nani. Peleka mimba ya mtu fulani. Hiyo ndio siri.
Hiyo ndio ilikuwepo.
Yes. Na Harmonize Ibra nguvu mwanamke naye angetembea naye. Yes.
Ibra angekuwa mwanamke?
Angemla Harmonize. Yaani Ibra nguvu mwanamke Harmonize angemla ndio kwa sababu kishakuwa mwanaume hivyo. Lakini ungesikia Harmonize kampa mimba Angela, kampa mimba Kili, kampa mimba Chidi, kampa wewe. Hivyo.
Sawa. Speaking of that, tunaona tetesi za Angela.
Speaking of that.
Angela anashindwa kutoka Konde Gang kutokana na baadhi ya vitu ambavyo havijakaa sawa. Neno lako kwa mshikaji wako, mtoto wa Mtwara mwenzio Harmonize, kuhusiana na swala la Angela, wewe unalizungumziaje?
Katoka mbona ile? Yaani ile kawia kuna mtu yupo anaweza kaenda nini? Anaona aibu lakini ukweli kwamba Angela sasa hivi yupo kwenye gang. Yupo kwenye gang kutoka
Yupo ameshatoka, lakini kuna baadhi ya vitu havijakamilika.
sasa vijakamilika ndio na vitakamilika tu kutoka na hiyo. Sasa hivi Angela anaumwa kwanza mpaka kidonda cha uzazi kile kipone, pesa zingine zitafuata. Lakini kama sasa hivi tumtulie tule kweli. Hata sasa hivi account ya Instagram aendeshi yeye kweli. Hivyo kitu pekee ambacho anachoendesha ni TikTok tu nahisi. Lakini mwisho wa siku ndio hivyo.
Neno lako kwa Angela baada ya kutoka Konde Gang.
Angela aje mimi nianza nikamsaidia kitu Angela. Angela kwa sababu majanga aliyopitia. Angela ni msanii mzuri, ni msanii mkali sana. Nitafute. Kuna mawili naweza nikamsaidia kitu cha kufanya. Mimi sasa hivi ni mtoto wa nabii mkuu. Babangu ni tajiri. Angela anajua kuimba, tena akatoka katika mazingira, yani kwa kwaya kanisani. Aje nimpeleke kwa Jodevi. Angela sasa hivi ana gari. Aje nimpeleke kwa Jodevi.
Pate gari
Hivi vitu vya kawaida sasa. Baba akiangalia roho yake, kile angalia imani yake. Hivi vitu vya kawaida. Angela unataka gari gani? Highest hapana. Chukua BMW X3. Chukua Alphard kavimbe nalo.
naenda.
Babangu mimi namshukuru Mungu amebarikiwa babangu. Ni tajiri. Anasaidia watu. Cheki ndinga ulivyoegemea umelizika.
Umemzungumzia Zuchu na Diamond. Wametangaza mahusiano yao rasmi.
Lini?
Diamond kwenye listening party ya Jux akawa amesema anatambulisha ngoma ambayo yes amefanya Jux na mke wangu. Kwa namna moja au nyingine ile tunasema amemtambulisha kwamba ametaka umma ijue yale mahusiano ambayo yalikuwa yanakisiwa au yanahisiwa na watu yapo dhahiri. Comment yako, bosi kutembea na mfanyakazi wake, kuna kazi hapo?
Kazi ipo. Kazi mbili. Kazi za kuhakikisha mnapeana burudani za kimapenzi na za kimwili, lakini kazi zingine ni za kimuziki. Diamond kutembea na Zuchu sio mbaya, japokuwa Diamond hawezi kumuoa Zuchu. Diamond hawezi kumuoa Zuchu hata siku moja, kwa sababu wasanii sisi tunapenda kuwa madeu wake wazuri. Kwa hiyo Diamond hawezi kumuoa Zuchu.
Speaking of that, unatumaanishia nini sasa?
Namaanisha kwamba Diamond hawezi kumuoa Zuchu. Sisi wasanii tunapenda kuoa mademu wakali.
Zuchu? Zuchu yupoje?
Diamond hawezi kumuoa Zuchu.
Zuchu yupoje?
Mrefu, eti mrefu mfupi, mweusi, ana kishepu fulani, ana kalio kubwa.
Kwa hivyo ni Mzanzibari, anajua kuimba. Ila wasanii tunapenda kuwa mademu wazuri. Diamond hawezi kumuoa Zuchu.
Hawezi kabisa.
Hawezi. Come on.
Ila inasemekana kuna ndoa chini chini ilipita ndugu yangu.
Ndoa ya nini wewe? Ndio hakuna ndoa ya chini chini.
Kimya kimya.
Hakuna ndoa ya chini chini duniani. Ndoa ya chini chini ndio gani?
Kimya kimya ile hamna sherehe nini, yani ni kwamba katia ubani sherehe.
Hamna sasa ndoa hivyo yani. Sasa sio ndoa hiyo. Shehe gani? Huyo shehe angetangaza. Yaani hakuna ndoa hivyo.
Unataka kutuambia Diamond hawezi kabisa?
Hawezi kuoa Diamond na muoa Zuchu. Yaani anaweza kuoa kisu kwa muoa Zuchu. Na Diamond hawezi kuoa leo wala kesho. Diamond hawezi kumuoa Zuchu. Nasema Diamond hawezi kumuoa Zuchu. Kama ilivyokuwa Argentina hawezi kuchukua kombe la dunia. Hawezi.
Na Diamond
Hawezi kumuoa Zuchu.
tunaweka nini? Maana video zinaishi hizi unajua.
Nakwambia hii video naangalia hii hapa Mbengo TV. Ananoja hapa ni Lene, muonyeshe huyo hapa. Na cameraman ni Jaima. Bwana yake Pimbi, bwana yake Pimbi. Pacha yake Pimbi, meneja yake Pimbi. Nasema Diamond hawezi kumuoa Zuchu.
Okay. Kabisa yani.
Kabisa.
Kwamba watu waeke kichwani.
Yaani watu waweke. Diamond hawezi kumuoa Zuchu kama alivyokuwa Argentina hawezi kuchukua kombe la dunia. Yes.
Na Diamond hawezi kumuoa.
Diamond hawezi kumuoa Zuchu.
Hebu nipe sababu moja inayokufanya useme Diamond hawezi kumuoa Zuchu.
Sasa au kujua sababu mimi mtoto wa Nabii Mkuu nakwambia hivyo. Hiyo kiroho sasa. Diamond hawezi kumuoa Zuchu.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo tukae tuelewe hilo kichwani. Diamond hawezi kumuoa Zuchu. Jamani, sio mimi, ni maneno ya Mkali. Mkali anasema Diamond hawezi kumuoa Zuchu even though juzi alimtangaza kuwa ni mkewe. Na ukumbuke mpaka kwa dini yetu ya Kiislamu ukishafikia hatua kumuita mtu mkeo, basi tayari ile swala mmelihalalisha. Pengine kuna uhalali umepita chini kwa chini, lakini ndugu yetu hapa Mkali anaikataa hiyo. Anaikataa. Mkali, kuna ile swala ambalo tuliliona kwenye mitandao ya kijamii. Ilikuwa kuna kodi fulani hivi ilitolewa kuhusiana na Hamisa mtoto wake kupewa mababa mbalimbali. Mara leo tunasikia baba sio Diamond, baba huyu, baba huyu, baba huyu. Hii wewe unaizungumziaje ukizingatia Mkali ni mzazi na kumbuka una mtoto wa kike sasa hivi? Nakumbuka niliwahi kumuona bwana na ukanitambulisha Mkali. Au unataka kumkataa? Haya, mkane, mkane sasa hapa kwenye TV mkane.
Mimi bwana. Simkani ila mimi sijabahatika kuwa na mtoto kiukweli kabisa.
Ila yule ulinionyesha ni wa nani?
Si mtoto kakaangu, si ni wangu.
Sasa si ndio huyo huyo, ni wa kwako. Sawa, kwenye hili we maoni yako yapoje? Hamisa mtoto wake kupewa mababa wengi, inafikia hatua mpaka Hamisa anaanza kuingia kwenye mitandao ya kijamii na kujibu zile comment za watu. We comment yako ikoje?
Sasa hii inamaanisha kwamba wewe hauna msimamo kwenye mahusiano yako. Laiti kama ingejulikana Hamisa kuwa na mahusiano na mtu huyu permanent, watu wasingekuwa jaji hivyo. Ukiona hivyo ueleweki, unafanya siri sana kwenye mahusiano ukiwa kila mtu anakula, ndio changamoto iko hivyo. Laiti kama ungepo kwenye mahusiano permanent, tungejua bwana mahusiano, bwana huyu mtoto wake ni huyu. Yaani kwa wasanii wangapi wana watoto, tunajua babao ni nani. Kama Jack Nopa si tunajua watoto wake ni nani, babao yake ni Rich Mitindo. Si tunajua hiyo? Kama Tunda, si tunajua mtoto wa Ozu, japokuwa nani Meja Kunta ndo anakula sasa hivi. Si tunajua hilo. Kwa hiyo ukiangalia mtoto anafanana na watu wengi, anafanana na Jagwa, anafanana na Billnass, anafanana na mtoto wa Lingo. Umeona? Lingo aliniambia oh sijui mtoshi.
Ringo Macintosh huyu?
Kwa hiyo hatuwezi jua, ila ukweli thabiti anajua Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto kama alisema mtoto wa Diamond, basi mtoto wa Diamond tuamini hivyo.
Lele kwa mimi.
Yes, kwa hiyo mwingine anasema mtoto sijui wa nani Billnass kama alivyosema sijui nani Mpoki, inawezekana kwa sababu lisemalo lipo, kama lipo inawezekana, hawezi kumbishia mtu. Na mtu mpaka anasema hivyo na uhakika na uhakika.
Okay.
Yaani kitu ambacho kiona kinasemwa na watu watatu. Bwana mtu fulani choko mfano, labda tunasikia hivi labda Juma Lokole labda choko mfano.
Mfano.
Wakisema tu zaidi ya watatu wanne basi kuna ukweli.
Okay.
Yes.
Kwa tuliweke hilo kwamba hii issue ya Hamisa mtoto wake kupewa baba mwingine Billnass kama ulivyosema, ina ukweli ndani yake kutokana na imesemwa na watu zaidi ya inawezekana.
Billnass, kwa Billnass pia. Inawezekana. Mimi sina uhakika, mimi sijui. Sababu Hamisa bado sijawahi kumuona, namuona katika mitandao.
Okay.
Mtoto wake sijawahi kumuona. Huenda kuwa nikimuona karibu baka fanana mimi, nikasema kumbe mtoto wangu wewe ni siwezi jua. Kwa hiyo inawezekana.
Kwamba ukisema mtoto wako na wewe umepita kwa Hamisa ama sijakuelewa?
Sasa utajuaje dunia kubwa hii?
Mkali.
Utajuaje? Anakuambia Hamisa
Mkali, kipindi hicho ulikuwa ushamuoa Zizabela ama bado hujamuoa Zizabela?
bado.
Au tukae hapo kwenye dunia kubwa?
Dunia kubwa, tukae hapo kwenye dunia kubwa.
Dunia kubwa, umepita sehemu nyingi Mkali.
Mimi hatari. Nashukuru Mungu.
Unajishukulia Mungu kwa hilo.
Kwa hilo kweli nashukuru Mungu. Mapenzi najua bwana. Mtoto wa kiao mimi. Nina pumzi vizuri. Sio mtoto wa Kinondoni, sina matatizo kama wengine. Kwa hiyo lazima bwana sisi tuweke story. Yaani tena uzaliwe tu Utembee ufe, lazima uzaliwe, ukatembea na huyu laini, katembea na huyu, katembea na huyu, katembea na jamaa, katembea na Kendrick, yaani lazima utembee tembee na baadhi ya madada madada hivi.
Story iwe ndefu.
Story iwe ndefu.
Yaani pale tunasikiza na historia ya marehemu tunaisikia hiyo.
Bwana alizaliwa 95 mwezi wa 6, alifikisha umri wa miaka 4 alibakwa na shangazi yake. Alifika miaka 6 kuna demu akamtongoza shuleni, iko shule ya msingi. Yaani story hizo kimala mala ndo unaonekana gentleman. Hata ukienda motoni kwanza ukapewa unyampala, wanangu tulia hapa.
Kutokana na vitu vilivyofanya.
Sasa unataka kuzaliwa tu mwanangu, hata ufanye vitu vya maana unazaliwa na ushamagari unakufa. Sasa ndo nini? Lazima uzaliwe kidogo ufanye umalaya ujana hapo. Upesa yao nyinyi mnafanya hivyo, mimi nifanya umalaya. Keko na demu, Magomeni na demu, Buguruni na mademu, ni hivyo lazima kijana yote lazima una mademu wengi wengi.
Lakini sasa hivi Mkali umeacha?
Mimi sasa nimeacha tangu nioa, ndio maana mimi sasa hivi na miaka 25, 27.
Umeoa.
Maana yake 25 27. Tangu na miaka 13 nimeanza mapenzi, na miaka 13 nimefanya mapenzi mpaka nafikisha miaka 26 nikasema jamani, mimi sasa hivi nimeona mwanamke anatembea tu pale najua mwanamke, yani namvua unajua sasa mwanamke tayari yuko hivi, yani najua nikimwona tu najua huyu K imejificha tumbo kubwa, yani najua, kwa sababu nishafanya sana, najua mwanaume mwembamba vipi, yani najua. Kwa nishafanya sana maana mpaka
Unajua story zote. Hauna mpango nao sasa hivi.
mademu sina mpaka na. Mademu nimekutongoza sasa hivi yani nimekuheshimu sana.
Sawa Mkali.
Sio kama nimekupenda, nimekuheshimu. Mako mademu mwingine anakuja hivi unaona sasa huyu anataka nimtongoze watu nimheshimishe.
Unamheshimisha.
Na kuna kitu ambacho kinauma mademu kama unamshobokea mwanaume afu ana tabali na nyenye kwa na
Sawa, mimi natamani uzungumzie hili kwa mara ya mwisho tena. Kuhusiana na issue ya mama yako. Watu walivyokuja wakaenda kumzungumzia bi mkubwa, mara umsaidii, mara unampatia shilingi 10,000, mara hivi, mara hivi. Hii kwako uliipokeaje for the first time? Even though tuliona uliumia na machozi yalikutoka. Uliipokeaje kwanza?
nilipokea kawaida tu kwa sababu mimi I am msanii, kawaida vitu vina happen, vitu vya kawaida. Niliumia kama mwanadamu, lakini mwisho wa siku life is gone kwa sababu kitu ambacho hakina ukweli hakidumu, ndio maana kime pass like a shadow. Lakini Eva, she's my mom, we love each other, kawaida. Yes.
Na unahisi ni nani ambaye alitamani kumchafua Mkali kwenye engo ya bi mkubwa mpaka ikafikia hatua kupigia watu, kuwaambia mama anaishi sehemu fulani?
Sasa binadamu walivyo, yani binadamu hawezi kujaji nani na nani kama unaona binadamu hawezi kujua baba yako ni nani, labda baba yangu anaongea na wewe. Kwa hiyo binadamu ana kitu ambacho ujue, kila hatua ya maisha unaopiga ya mafanikio na maendeleo katika maisha yako, basi umeanza vita mpya. Hilo inabidi ujue. Kwa unapopiga hatua, basi jua vita mpya vinakuja. Maisha yako kama hayana changamoto, basi wewe changamoto yenyewe. Ukikaa siku nzima bila kupata changamoto wewe, jitafakari. Mimi mzima kweli, mimi mwanadamu. Lakini maisha yote ya mwanadamu lazima yawe na changamoto. Kwa sababu hata wadudu wenyewe, mbwa, wanyama wanyama na changamoto. Usipokuwa na changamoto utakuwa huna akili. Yaani kama moja siku moja kuumiza kulia hivyo kuumiza kichwa kwa siku imepita, basi jua wewe sio mtu muhimu sana katika ulimwengu wa kidunia. Yes.
Sawa sawa. Bwana, mimi natamani waambie neno mashabiki zako kutokana na issue ya mama ili waelewe, yeke clear tu bwana.
Maisha mimi nishaizungumzia sana. Yule mama yangu, kwa sipendi sana kuzungumzia kwa sababu ni mama. Mama ni mama yangu tu.
Atabaki kuwa bi mkubwa.
Ni mama yangu mzazi.
Waliofitinisha ili Mkali achafuke anaendelea kushine.
Kwa sababu nachafuka. Sasa kwanza mimi mchekeshaji anachafuka vipi? Mimi nichafuke nini sasa? Mimi mwenyewe mchekeshaji, sasa kama iko kiki nilitengeneza, nachafuka vipi kwa hiyo?
Na utazidi kununua magari kwa kutumia ile kiki ambayo umetengeneza.
Sio magari tu. Mimi tajiri. Mimi sijui Mungu, namshukuru Mungu mimi ni tajiri. Sipendi tu kujisikia mimi ni tajiri. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Ni tajiri ambaye sipendagi, ila mimi ni tajiri. Kwa sababu mimi siwezi kutembea kwenye gari yani chini ya milioni 1 siwezi. Yani nakupa kodi. Ukiona mimi kokote, ukiona Blevis ile, ujue akatembea na laki laki mbili. Ukiona tembea ile siwezi kutembea chini ya milioni 1 yani siwezi.
Mkali.
Sio nakwambia.
Niambie ndugu yangu.
Sasa nafikiri nakuongopea bwana nani? Yani siwezi kutembea chini ya
Oya, Mkali anatoa miela bwana. Mkali anatembea na hela kinyama.
siwezi kutembea na hela. Ukiona natembea na ni tajiri.
Ukiona anatembea na hiyo jua tajiri. Katembea na hela sio chini ya milioni 1.
Hivi ni vitu vidogo vya kawaida hivi. Siwezi kutembea na gari kubwa kama ile afu nisitembea hata na milioni 1, milioni 2. Haiwezekani. Mimi ni tajiri, nisipenda kuongea.
Usiyependa kujitangaza.
Sipendi.
Sawa, neno moja kwa Dulla Makabila.
Niko kama jamaa na pimbi wa.
Tunaona Dulla Makabila kanunua gari bwana.
Dulla Makabila umenunua gari, tumeliona, tunaomba tujue ni gari lako kweli au umeongwa, ili likitokea la kutokea kama lile tujue tunajiteteaje sisi wasanii wenzako, sisi rafiki zako. Umeongwa, kama umeongwa tujue lako, umenunua kwa lako tujue, kwa sababu maisha ya Dulla Makabila maisha ni magumu. Na hilo gari Dulla, hakikisha unaitumia vizuri, usifanyie mapenzi kwenye gari, lana. Asante.
Sawa.